Baraza la Kitaifa la Maaskofu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, CENCO, limetoa wito kwa jamii ya nchi hiyo na jumuiya ya kimataifa kuleta mbinu mpya kupatanisha watu na kuleta amani na ustawi wa kuishi pamoja nchini humo. Nilifanya mahojiano muda mfupi uliopita na Kizerbo Kasereka. Yeye ni mbunge mstaafu, alikuwa mchaguliwa wa Beni katika bunge la kitaifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilimuuliza yeye kama yeye anapokeaje wito huo wa Baraza la Maaskofu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kizerbo alianza kwa kunijibu.
Kauli hii ya CENCO ninaiunga mkono kwa sababu tangu awali mimi ninachokitaka au wakazi wote wa Kivu Kaskazini na Ituri wanachokitaka ni amani, ijapo tutaipata kwa njia gani. Hivi CENCO ikifikiria kwamba lazima kuweze kuwa mazungumzo baana na wale ambao tunaweza kuzungumza nao, kama ni kwa nia nzuri tu, ninawaunga mkono, na ya lazima sisi tuweze kupata amani maeneo ya kwetu, wakazi waende mashambani mwao na tuishi kwa salama. Hicho ndicho tunakitaka.
CENCO hawakuweka wazi ni njia gani au mikakati gani ambayo watu wanaweza kufanya ili waweze kuishi kwa salama. Pengine wewe kwa mtazamo wako nadhani ni kipi kinaweza kufanyika ili watu waweze kuishi kwa salama?
Ambacho kinaweza kufanyika, mimi nafikiri kwamba watu wote wakiwa wazi, yaani wale makaidi wa M23 wakisema wanachokitaka ni nini, DRC au upande wetu wa government wanasema wanachokubali wataweza kufanya nini, na wote ambao wanafikiri kwamba wanaweza kuleta mchango fulani ili tuweze kupata amani, wakikaa kwa meza moja na kila watu wapate faida yao ambayo wanaitaka. Sisi wakaazi ambacho tunakitaka ni amani, na wakizungumza, labda CENCO ingetufafanulia ni njia gani ambayo wanaitaka kuitumia. Sisi ambacho tunakitaka tu ni kusema tuweze kupata amani na mwisho.
Na unadhani kuna haja ya kufanya mazungumzo na makundi yenye kushikilia silaha, haswa ili kundi ambalo linaonekana ni mwiba kwa serikali ya DRC, kundi la M23?
Tangu awali tulikuwa tukisema kwamba si lazima kuweza kufanya nao mazungumzo, kwa sababu hata tukifanya nao mazungumzo watarejea tena. Ninachozoea kukisema ni kwamba tungekuwa na jeshi ambalo linakuwa na nguvu zaidi, ni kuwapekea moto, kuwapiga na kuwarudisha mahali walitoka, na tungeheshimika. Lazima heshima irudi, na lazima heshima kurudi ni kuweza kukuwa na jeshi yenye nguvu kuwashinda wao, na hapo ndipo msimamo wangu. Lakini kusema kuzungumza nao kabisa sio, niko vuguvugu kwa jambo hilo.
Sasa changamoto kubwa mheshimiwa, ni pale tunapoona wananchi wa ambao wangetakiwa kusimama na wenzao ambao wanapitia wakati mgumu kwenye swala nzima la usalama, wanaungana na makundi ya waasi. Ili tatizo linaweza likasuluhishwa namna gani?
Wananchi wanapoungana na vikundi vyenye kushikilia silaha, kama kunakuwa uhakikisho, lazima waweze kukamatwa na kushikwa na kuadhibiwa na serikali, ili wengine waweze kuona kama jambo kabisa ni matata. Lakini ningeweza kuwahimiza Wakongomani wenzangu ambao wanajiunga na vile vikundi ya kwamba vile vikundi vya waasi si ndugu zetu, wanachokitaka ni kuweza kupora mali yetu, lakini tungeunga serikali yetu ya DRC mkono zaidi jeshi letu, ili tuweze kuwapiga wale maadui na tuweze kurejea maeneo yetu ambayo yamevamiwa na wale maadui.
Kwa upande wa wakuu viongozi wa kiserikali ambao wanawasiliana chini kwa chini na makundi ya waasi, pengine ni changamoto kubwa kwelikweli. Hili nalo pengine labda kwa mtazamo wako una lipi la kuzungumza?
Hili nalo wale viongozi wa serikali ambao wanazungumza na waasi chini chini, huenda wanafikiria kwamba wale waasi watafaulu, na wakifaulu wawe miongoni mwa wale ambao watakuwa viongozi wakati watakapofaulu. Ningeweza kuwaonya kwamba lazima wajioneshe wazi. Hata Biblia ilisema usiwe moto au baridi, lazima ujioneshe wazi. Kama wanaamua kuenda kwa upande wa waasi, waende basi kwa upande wa waasi ili tuwatambue, lakini wasicheze vuguvugu au wasicheze chini chini, lazima waweze kujionesha wazi. Lakini nachowaambia kwamba ukiamua kuingia kwa upande wa serikali, lazima uendeleshe kwa upande wa serikali, na ukiamua kwenda kwa upande wa uasi, lazima uende kwa waasi, lakini serikali lazima itashinda kwa sababu serikali inakuwa na nguvu.
Tatizo kubwa ambayo inaiponza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni rasilimali zake. Unadhani ni rahisi mtu kuacha sehemu ambayo anapata mkate? Hapa ninamaanisha kwamba unadhani ni rahisi kwa yale makundi ambayo yananufaika na rasilimali za Kongo kuweza kuweka silaha chini na kujiunga katika jamii?
Nafikiri kwamba viongozi wetu wa government ndio bado hawajaweka mbinu na kuweza kuona kipi kifanyike ili watu waweze kubeba madini yetu ya nchi kwa kikawaida, sababu tukiweka mikataba ya kusema lazima watu waweze kufanya hiki na hiki, na hakungekuwa chochote, hakungekuwa vita, kwa sababu kila mara tunazoea kusema hawa wajirani wetu wa Rwanda wanafikiri kwamba wanatafuta FDLR ndani ya nchi yetu, ndio maana wanaiunga mikono M23, lakini FDLR wa kweli ambao wanamtafuta ni madini yetu. Lakini kungekuwa mikataba fulani ambayo tungeweza kusema ili muweze kupata madini yetu, tungeweza kufanya hivi na hiki, na kwa ngambo yetu raia watafaidika hiki. Sisi lazima ni kusema raia waishi na amani na government iweze kupata pare yake ndani ya hiyo, na serikali yetu iendelee vizuri, tuishi kwa amani na wananchi watafaulu. Hiyo ndiyo ya lazima. Lazima mikataba iwekwe na tuweze kuzungumza kusema mnataka nini, mtaifaulu namna gani au mtaimiliki namna gani, sio kwa uwizi au kwa silaha ndio watakuja kumiliki madini yetu.
Naam, sasa kuna lugha kubwa ambayo wananchi wanaitumia ni kusema kwamba Rais Felix Tshisekedi ameshindwa kuiongoza nchi. Hapa sasa ndo nataka tuzungumze na wewe. Unadhani kwa kauli hii kweli kuna chochote ambacho kitaendelea huko kwa kile ambacho wakongomani wanapitia mashariki mwa DRC? Kama hii kauli kweli itakuwa na maana yake ya kipekee?
Kama hii kauli itakuwa na maana yake ya kipekee, hakuna kitakachoendelea, kwa sababu hapo awali Mheshimiwa Felix alichokisema ni kwamba atajisikia kuwa rais wa Kongo mpaka hapo vita vitakapomalizika mashariki, na ni kusema mpaka saa hii inawezekana bado hajajisikia kuwa rais. Lazima angeweka mbinu zote ili ajisikie kuwa rais na vita viweze kumalizika, kwa sababu yeye ni namba 1 wa nchi. Anaweza kusema hiki au kamata mbinu fulani na anaweza kusema na mambo itabadilika. Hivi ni lazima kuweza kuangalia wanachokisema Wakongomani wengi, hiyo ni kweli, na lazima mambo haya rais angeyatekeleza ili yasiweze kudidimia.
Naam, Mheshimiwa mbunge mstaafu, shukrani kwa kuzungumza nasi.
Asante sana.